Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaweza keti. Tutaendelea kuangalia ama kujifundisha ama kutazama ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukaweza kufungua Biblia zetu katika Psalms ama Zaburi 86. Psalms 86 tukianza hapo 8 inasema, katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana, wala matendo mfano wa matendo yako. Mataifa yote ulioyafanya watakuja, watakusujudia wewe Bwana, watalitukuza jina lako. Kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiye mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako. Bwana asifiwe. Verse 8 inasema ya kwamba katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana. Bwana asifiwe. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama Mungu wetu. Na si ati hakuna miungu mingine kama jinsi ambavyo neno linatuambia, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba katikati ya miungu hakuna Mungu aliye Mungu, hakuna Mungu aliye Mungu kama Mungu wetu. Bwana asifiwe. Na inaendelea kusema ya kwamba wala matendo mfano wa matendo yako. Matendo ya Bwana ni makuu sana. Hakuna yeyote ama hakuna miungu yeyote inaweza kufanya matendo kama yale ambao Mungu wetu huwa anayafanya ama tayari ameyafanya. Bwana asifiwe. Na inaendelea kusema ya kwamba mataifa yote uliowafanya watakuja, watakusujudia wewe Bwana, watalitukuza jina lako kwa sababu ya huu ukuu wako. Mataifa yote yataweza kukuja mbele zako kukusujudu na kukuabudu kwa sababu ya huu ukuu wako na kwa sababu ya haya matendo yako ambayo haiwezi kufananishwa na matendo ya mtu ama matendo ya miungu mingine. Kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiye mfanya miujiza. Mungu wetu ni yeye huwa anafanya miujiza. Bwana asifiwe. Huyu Mungu wa miungu, yeye peke yake ndiye huwa anafanya miujiza. Ndiye Mungu peke yake. Ndiye Mungu peke yako. Hakuna aliye kama yeye. Bwana asifiwe. Huko juu mbinguni Bwana Mungu anatawala. Hapa duniani yeye ni mtawala. Bwana asifiwe. Na neno linasema ya kwamba hata kuzimu yeye bado ni mtawala. Yeye anatawala kila pahali. Na yeye ni mkuu sana, hawezi kulinganishwa na miungu mingine yote. Matendo yake ni ya kutisha mno, ya kwamba hakuna yeyote, hakuna miungu inaweza kutenda ama inaweza kufanya jinsi ambavyo Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Yeye aliyeumba mbingu na dunia kwa ujuzi wake, hakuna yeyote anaweza kuitoa mistake ya kwamba hapa angefanya hivi ama hapa angefanya hivi. Yeye ni Mungu, akifanya amefanya, hakuna wa kurudia. Bwana asifiwe. Akisema amesema, hakuna wa kusema tena. Sauti yake inapotoka, anapotoa sauti yake, mpaka miti, wanyama mwituni, mawe, kila kitu huwa kinaelewa hiyo ni sauti ya Bwana. Huyu ndiye Mungu ambaye tunayemtumikia. Bwana asifiwe. Mungu wetu ako na ukuu mkubwa sana. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Mungu wetu Huwa anatenda maajabu na hawezi kamwe kufananishwa wala kulinganishwa na chochote. Bwana asifiwe. Pia tukiangalia neno lingine, Isaiah 40, tukianza hapo 12, bado tunaangalia ukuu wa Mungu na matendo yake na jinsi ambavyo yeye alivyo, ya kwamba hata tukijaribu kumjua huyu Mungu, hata tukijaribu kumchunguza huyu Mungu, hachunguziki. Bwana asifiwe, kwa sababu ukuu wake ni mkuu sana. Tukisoma hapo 12 inasema, ni nani aliye yapima maji kwa konzi ya mkono wake na kuzikadiri mbingu kwa shubiri na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi na kuipima milima kwa uzani na vilima kama kwa mizani. Bwana asifiwe. Huyu Mungu wetu ndivyo alivyo, ya kwamba hakuna yeyote anaweza pima maji ya dunia, lakini yeye huwa anaipima katika kozi la mkono wake. Bwana asifiwe. Huyu Mungu wetu ni Mungu mkuu sana, ya kwamba anaweza pima maji ya dunia yote, sio maji yenye iko Kenya, maji duniani kote anaweza ipima. Bwana asifiwe. Anasema vumbi, mchanga anaipima. Bwana asifiwe. Sidhani kuna yeyote anaweza kufanya hivyo. Sidhani kuna yeyote anaweza kupima maji. Yaani huyu Mungu ambaye tunayemtumikia ni Mungu mkuu sana. Ni Mungu mkuu na ni Mungu huwa anatenda maajabu. Bwana asifiwe. Tukiendelea hapo 13, tuangalie wisdom. Inasema ya kwamba ni nani aliyemuongoza Roho wa Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake? Alifanya shauri na nani? Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu na kumfunza maarifa na kumuonyesha njia fahamu? Bwana asifiwe. Ni nani? Ni nani huyo anaweza mfundisha Roho wa Mungu? Ni nani huyo anaweza? Ni nani aliye muongoza Roho wa Bwana? Ni nani anaweza muongoza Roho wa Bwana? Ni nani anaweza kumfundisha kwa kuwa mshauri ama awe mshauri wa Bwana? 14 nasema alifanya shauri na nani? Ni nani aliyemuelimisha na kumfunza njia ya ukuu ya hukumu na kumfunza maarifa na kumuonyesha njia fahamu? Bwana asifiwe. Hakuna yeyote. In fact, sisi ndiye huwa tunaenda shule. Sisi ndiye huwa tunaenda shule kufundishwa. Lakini huyu Mungu wetu hakuna yeyote anaweza kumfundisha kufanya mambo. Hakuna yeyote anaweza kumfundisha kuyatekeleza ama kuyafanya mambo. Huyu Mungu wetu amejawa na hekima ya kila aina. Bwana asifiwe. Huyu Mungu wetu amejawa na maarifa. Huyu Mungu wetu ikifika ni mahali pa kuhukumu, hakuna yeyote anaweza kumfunza, kwa sababu huyu Mungu wetu ni mkuu sana. Matendo yake haieleweki, hatuwezi chunguza matendo yake haieleweki jinsi ambavyo anafanya mambo. Yani ako juu sana. Ukuu wake ni mkubwa sana.
Bwana asifiwe. Ukuu wa Bwana ni mkuu sana. 15 nasema, tazama mataifa ni kama tone la maji katika ndoo, huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani. Tazama yeye huvinyanyua visiwa kama ni kitu kidogo sana. Bwana asifiwe. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamtumikia. Bwana asifiwe. Ya kwamba sio taifa, si taifa la Kenya. Inasemekana ama neno linatuambia kwamba mataifa ni kama tone la maji ndani ya ndoo. Bwana asifiwe. Imagine, mataifa ni kama tone ndani ya ndoo. Kwa hivyo huyu Mungu wetu ni mkuu sana. Haleluya. Huyu Mungu mwenye ambaye tunatumikia ni Mungu mkuu sana. Yaani mataifa anaiona kama ni tone la maji ndani ya ndoo. Hata sio mto, hata sio yenye iko kwa mtungi, lakini ni tone tu. Huyu Mungu wetu hachunguziki. Haleluya. Huyu Mungu wetu ako na nguvu. Huyu Mungu wetu ni muweza ya yote. Imagine mataifa ni tone la maji ndani ya ndoo. Na je, sisi tuko wapi? Kama mataifa iko hivyo, je, sisi tuko wapi? Bwana asifiwe. Tukiangalia hapo 18. Basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Sanamu fundi mmoja huyeyusha na mfua dhahabu kuifunika dhahabu, huifunulia mikufu ya fedha. Yeye aliye maskini sana hata hawezi kutoa sadaka ya namna hii. Huchagua miti usioza, hujitafutia fundi mstadi wa kusimamisha sanamu ya kuchonga isiyoweza kutikisika. Huyu Mungu tunaweza mfananisha na nini? Huyu Mungu tunaweza mlinganisha na nini? Huyu Mungu wetu ni Mungu mkuu na ako na ukuu. Ukuu wake ni mkubwa sana na matendo yake ni makubwa sana. Bwana asifiwe. Pia in Isaiah 55 anasema ya kwamba mawazo yake na yetu haifanani, njia zetu na zake hazifanani, zimeachana kama dunia na mbingu. Mawazo yetu, jinsi ambavyo yeye mwenyewe anawaza mambo, jinsi ambavyo yeye anawaza mambo, hata tukijaribu kulinganisha na yetu haiwezi, kwa sababu imeachana kama dunia na mbingu. Bwana asifiwe. Njia zake na njia zetu ni tofauti sana, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu. Haleluya. Lakini hata akiwa mkuu hivyo, hata Mungu wetu akiwa mkuu hivyo, Bwana asifiwe, amejawa na huruma, amejawa na upendo. Bwana asifiwe. Na anatupenda sana sisi wanadamu. Anatupenda sana, igawaje ni mkuu sana, igawaje matendo yake ni makuu. Huyu Mungu wetu anatupenda na anatujali sana. By the way, wakati shetani alipomess huko mbinguni, Mungu alimuondoa katika ufalme wake na akamtoa bila huruma.
Na akamuondoa kabisa. Bwana asifiwe. Lakini mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu alipotenda dhambi, na kama hiyo dhambi ikafanya imetutenganisha na Mungu wetu, Mungu alifanya juhudi kuweza kuturudisha kwake kwa sababu ya upendo ambao anatupenda nao. Bwana asifiwe. Ya kwamba aliweza kumpeana Yesu mwana wake wa pekee ili akaweza kuturudisha tena mahali ambapo tulipoondolewa kwa ushirika wetu na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ako na upendo mkubwa sana kwetu. Ingawaje yeye ni mkuu, ingawaje matendo yake ni makubwa sana, lakini huyu Mungu anatupenda sana. Aliweza kumtoa Yesu akatununua kwa dhamana ya damu ya uhai wa mwana wake, ili tukaweza kurudishwa tena katika ushirika wake. Bwana asifiwe. Huyu ndiye Mungu ambaye tunayemtumikia. Bwana asifiwe. Sijui kama tunajielewa tuko wapi, sijui tuko wapi, lakini huyu ndiye Mungu ambaye tunayemtumikia. Tukienda pia tukisoma, tukiangalia katika John chapter 10 verse, tukianza hapo 28, inasema ya kwamba nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mikono yangu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linatuambia ingawaje tulikuwa tumeondolewa, wakati Mungu alipeana mwana wake wa pekee akafa msalabani kwa sababu yetu, neno lake linatuambia ya kwamba ametupa uzima wa milele. Yaani ni kana kwamba, si kana kwamba alitukomboa kwa damu. Na katika ile hali ya kutukomboa na kuturudisha tena, ni kama sasa tuko kwake, na anasema ya kwamba ametupatia uzima wa milele, wala hawatapotea. Na anasema ya kwamba hatutapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mikono yangu. Bwana asifiwe. Ya kwamba hakuna yeyote anaweza kututoa mikononi mwa Bwana. Ya kwamba wakati alipeana Yesu na tukarudishwa kwake, hakuna yeyote sasa anaweza kututoa kwa mikono yake, not unless sisi wenyewe tujitoe. 29 nasema, Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. Huyu ni Yesu. Wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Bwana asifiwe. Sasa sisi hatuyuko huko huko huko, hatuzunguki hivyo kama watu ambao hawana mchungaji. Kuna mahali ambapo tuko. Bwana asifiwe. Na sijui kama wewe mwenyewe ukitaka kuficha kitu isionekane unakificha aje. Na ni kana kwamba Yesu anasema hawa ni wangu, na amekataa na sisi kabisa. Hawa ni wangu. Ingawaje Mungu ni mkuu, ingawaje sisi sio kitu mbele za Bwana, lakini upendo wake ni mkubwa sana kwetu. Amekataa nasi na anasema ya kwamba hakuna yeyote atakayewapokonya kwa mikononi mwangu. Bwana asifiwe. Mungu amekataa na sisi. Mungu amekataa na sisi kabisa. Na anasema mimi na Baba tu mmoja. Huyu ni Yesu anasema. Na sijui wewe na mimi kama tunajijua. Kwa sababu kama tunajijua ya kwamba huyu mwenye amekataa na sisi ni huyu Mungu mkuu, ni huyu Mungu muweza wa yote, Ni huyu Mungu ambaye akitenda matendo yake yani matendo yake ni makuu sana. Hakuna yeyote anaweza kutenda matendo kama yake. Sijui kama tunajielewa mahali ambapo Yesu ama Mungu ametuweka. Sijui kama tunaelewa udhamana ambao Yesu ama Mungu ametudhamini nayo. Bwana asifiwe. Ingawaje tulikuwa tumeondolewa, lakini alitoa uhai wake kwa sababu yetu na amekataa na sisi. Bwana asifiwe. Wakati Joshua alipokuwa vitani wakipigana na Amorites, vita ikawa kubwa sana, na akaona hii, yani usiku ni kama inaingia, giza ni kama inaingia, na vita bado haijaisha. Aliweza kuambia jua ikaweza kusimama, na iliweza kusimama, na hakukuwa na confusion mpaka mwezi uliweza kusimama. Bwana asifiwe. Kwa sababu alitambua nguvu za Mungu ambaye anatembea na yeye, ya kwamba hakuweza kuenda na hapo ati kufunga for 5 days ndio asimamishe jua. Hapana, alisema tu jua lisimame na likasimama, kwa sababu ya kutambua Mungu ambaye wanapelekana na yeye. Bwana asifiwe. Sijui sisi kama tunajitambua, sijui sisi kama tunajijua. Sijui ni mambo gani imekulemea, sijui wewe unatangaza nini ama unasema nini. Sijui ukiwa katika mkono wa Mungu, hapo Mungu anasema ya kwamba hakuna yeyote atakayetutoa mahali pale, sisi ni wake. Sijui kama wewe unahisi nguvu zake ukiwa mahali pale. Sijui kama wewe unahisi ukuu wake ukiwa mahali pale, ama umekaa tu, ama tumekaa tu. Lakini tukiwa mahali pale tunastahili kusema kitu na inafanyika kwa sababu ya nguvu ambazo tuko ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu sio sisi, Mungu amekataa na sisi. Lakini sisi ni kana kwamba hatutabui nguvu za Mungu, ya kwamba mambo kidogo kidogo tu inatulemea. Na ilihali huyu ni Mungu mkuu sana na anatenda maajabu. Wakati mtumishi wa Mungu Jehoshafati, vita ilipokuwa kubwa na maadui wao walikuwa wengi, na akaona hawataweza, alienda mbele za Mungu na kuomba. Na yeye Mungu kupitia profeti wake akamwambia, hii vita si yako, hii vita ni yangu, nyinyi simameni katika mahali penu. Bwana asifiwe. Tukiwa mahali pale kwa Mungu, tunastahili kujua kuuliza Mungu kama Yoshua. Na pia tukiwa mahali pale tunastahili kukuwa na masikio ya kusikia sauti ya Mungu kama Jehoshafati. Bwana asifiwe. Ya kwamba akaambiwa vita si vyako, hii si wewe unapigana, si kama Joshua alipigana, lakini hii ni mimi ninawapigania. Kwa hivyo nyinyi simameni katika mahali penu, na mkisimama katika mahali penu, hii vita nitawapigania. Wakasikia sauti ya Mungu, akasikia sauti ya Mungu, na aliposikia sauti ya Mungu aliweza kutii. Na tunajua jinsi ambavyo Mungu aliwapigania. Tukiwa mahali pale, sijui tunakaa aje, sijui kama tunahisi nguvu za Mungu, sijui kama tunaweza tangaza jambo ama kuuliza Mungu jambo na likaweza kufanyika. Tukiwa mahali pale katika mikononi mwa Mungu, sijui kama tunaweza sikia sauti ya Mungu na kuweza kujua amesema nini na kuweza kuitii. Bwana asifiwe. Unajua sometimes hata Mungu anatuangaliaga, anashindwa. Na sasa hawa wana wangu nitawafanyia nini? Nguvu ziko hapo karibu na wao, ni kutangaza tu ama wasikie sauti yangu tu na kunitii, ili nikaweza kutenda jambo.
Na si tu hiyo yenye tunasoma katika Biblia. Ninakumbuka mwaka huu tu tuliongozwa mahali hapa, tuliongozwa maombi mahali hapa na wa presbyter. Na kama hata tunaweza sahau mambo mingi, akasema ya kwamba tutangaze wakati kulikuwa na hizi locust, tutangaze ya kwamba, yani tuambie Mungu alete upepo wa kizurizuri ikaweza kufagia hizi locusts zote. Bwana asifiwe. Na hakuna, sidhani kuna upepo yenye ilikuja mpaka ibomoage manyumba. Uliona? Lakini upepo wa Mungu ulikuja. Bwana asifiwe. Na ikafagia yote. Hii ndio, yani hapa ndio mahali ambapo tunastahili kusimama, ya kwamba Mungu anataka tu tutangaze hivi, tunatangaza na mambo inafanyika. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu anataka tu tuseme kitu kama Joshua na mambo itendeke. Tusikae hapa. Juzi I think ni last Sunday, Pastor Anna akawa akituambia kwamba tusijiingishe kwa wilderness ambao Mungu mwenyewe hajatuingisha. Bwana asifiwe. Lakini unajikuta uko mahali pale, yani hatujielewi, hatujui Mungu ambaye tuko na yeye, hatutabui nguvu ambazo Mungu ako nazo. Bwana asifiwe. Na ni kana kwamba tunasema jinsi ambavyo watu wa ulimwengu wanasema. Wakisema hivi na sisi tunasema hivi, hatujitabui. Wakisema ni hivi na sisi tunasema hivi, hatujitabui. Mungu na atusaidie tuweze kujielewa, kwa sababu tukijielewa hakuna jambo litakuwa tisho kwetu. Bwana asifiwe. Hakuna jambo litakuwa tisho kwetu. Hakuna jambo ati litakuwa. Yes, sisemi kufunga na kuomba ni vibaya, ni vizuri sana, hata mimi huwa ninafanya hivyo. Lakini kuna yale Mungu kwa sababu ya kupelekana na Mungu na kwa sababu ya kujua huyu Mungu ambaye anatupenda na ametushikilia na anasema hakuna, hawawezi toka mahali hapa tena. Kujua nguvu za Mungu ya kwamba sio lazima tuende tukafunge, sio lazima tufanye maombi kubwa, ni kuuliza tu Mungu na yeye anatenda. Lakini italingana jinsi ambavyo wewe mwenyewe umepelekana na Mungu wako. Italingana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unajua nguvu za Mungu wako. Kwa sababu ukichukua Mungu wako, yani tukichukua tu huyu Mungu tu hivi hivi tu, hatutaenda mbali. Bwana asifiwe. Lakini huyu ni Mungu mkuu. Huyu ni Mungu mkuu na anatupenda sana. Anatupenda sana. Mungu na atufungue macho yetu. Afungue macho yetu, afungue mioyo yetu ili tukaweza kuona upendo. Imagine Mungu anakataa na sisi hivi. Anakataa na sisi. Lakini sisi hatujitabui. Bado tunahangaika. Bado tunahangaika. Bado tunahangaika. I think Joshua sijui kama alitangaza peke, sijui kama alitenga vikundi ati wacha tutangaze hivi ama wacha tuulize jua lisimame. Ni yeye peke yake akasema jua lisimame na likasimama. Na in fact ukisoma hiyo Joshua chapter 10 hapo verse 15 nasema ya kwamba Joshua aliweza kurudi na wana wa Israeli wote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye alikufia vitani. Hakuna yeyote aliyekufia vitani, walirudi wote. Imagine wewe ukiuliza Mungu, mimi niulize, mwingine aulize, ni mambo gani inaweza tendeka? Ni mambo gani inaweza tendeka? Kanisa la Bwana linaweza kuwa mahali gani? Laiti Mungu atusaidie, tufunguke, tuone jinsi ambavyo Mungu anaona mambo. Kwa sababu tukiona jinsi ambavyo Mungu anaona mambo, Tutakuwa tumeendelea. Naona time zetu zimeenda sana, lakini tukirudi tu hapo katika Isaia kidogo tu, hiyo Isaia yenye tulikuwa tunasoma 40, na hata kwanza tukisoma hapo 11 nasema, atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana kondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, na wanyonyeshao atawaongoza polepole. Bwana asifiwe. Na pia tukienda hapo 28 inasema, je, wewe hukujua, hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. That inasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamgojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ndiye Mungu wetu, ya kwamba yeye hazimii. Na kwa sababu hazimii, ukienda kama unazimia, ako pale kukujaza na nguvu mpya. Kwa hivyo wapendwa, wacheni tukaweza kuomba ya kwamba Mungu akaweza kutusaidia. Yaani tukaweza kufunguka tu. Mungu atufungue mawazo yetu, atufungue macho yetu, tukaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anavyoona yani jinsi ambavyo Mungu anavyoona mambo na mahali ambapo Mungu anataka tukaweza kuingia, na hata speed ambayo Mungu anataka tukaweza kuenenda nayo kama kanisa, ya kwamba hatutaweza kumdirisha Mungu tena. Huyu ni Mungu amejawa na upendo. Huyu ni Mungu ambaye anatupenda na anatujali, na huruma zake ni nyingi sana katika maisha yetu. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi. Mungu amekataa na sisi, na kama jinsi ambavyo amekataa na sisi, hata sisi tuweze kutabua nguvu ambazo tunatembelea ndani yake, ili tukaweza kutekeleza na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tusimame kwanza, tuambie Mungu ni asanti, ya kwamba igawaje yeye ni mkubwa sana, yeye ako na ukuu, ni mkuu sana, upendo wake ni mwingi sana katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Wacha tukaweza kuambia Mungu ni asanti kwa sababu ya kutupenda. Huu upendo ambaye anasema ya kwamba ametushikilia na hakuna yeyote atakayetutoa katika mikononi mwa Bwana. Na sijui hata tuko na wasiwasi kwa nini. Sijui kwa nini tunaona kana kwamba mambo haiwezekani, mambo inawezekana. Kwa sababu hatuyuko peke yetu. Na pia hata kana kwamba tunajiombea, Yesu anatuombea akiwa katika mkono wa Mungu katika mkono wa Mungu wa kulia. Bwana asifiwe. Anafanya maombi juu yetu. Sisi sio washindwa, yani sisi hatutashindwa. Sisi ni washindi zaidi ya washindi. Kwa hivyo wacha tukaweza kumwambia Mungu ni asanti kwa sababu ya Yesu. Asanti kwa sababu ya kutukomboa na kutununua kwa damu yake. Wacha tukaweza kumwambia Yesu ni asanti. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asanti kwa sababu ya upendo ambao unatupenda nao. Ingawaje Jehova Mungu wewe ni mkubwa sana, ukuu wako ni mkuu sana Mungu wetu, haieleweki ewe Bwana. Matendo yako haichunguziki Jehova Mungu, lakini mfalme wa falme unatupenda.
Oh Mungu Baba, unatupenda. Tunasema ni asanti kwa sababu ya kutupenda kwenye unatupenda nao ewe Bwana, ya kwamba uliweza kumtoa Yesu Kristo kwa sababu yetu, ukaweza kutununua kwa damu ya mwanao. Tunasema ni asanti mchana wa leo. Pokea sifa zote na shukurani ewe Jehova Mungu. Pokea sifa zote na shukurani ewe Bwana. Tunasema ni asanti ewe Mungu wetu. Tunasema ni asanti ewe Bwana. Pia wacha tukaweza kujiombea kwamba Mungu akaweza kufungua mawazo yetu, akaweza kufungua mioyo yetu, tukaweza kuona jinsi ambavyo anaona mambo, tukaweza kuhisi hizi nguvu za Mungu, ya kwamba hatutaendaga tu hivi tukiwa empty, bali tunatembelea katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Wacha tukaweza kuambia Mungu akaweza kutusaidia ya kwamba tutaanza kuhisi nguvu za Mungu, tutaanza kujua upendo ambao Mungu anatupenda nao. Wacha tukaweza kuambia Mungu akaweza kutusaidia, tukaweza kuhisi hizi nguvu za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba ya kwamba Bwana ukaweza kutusaidia. Tusaidie kama kanisa ewe Bwana. Tusaidie sisi pamoja na jamii zetu ewe Bwana, ya kwamba kama jinsi ambavyo Mungu Baba unafanya mambo, kama jinsi ambavyo uko na nguvu na uweza Bwana, kama jinsi ambavyo mamlaka yote ni yako ewe Mungu wetu, kama jinsi ambavyo Jehova Mungu unatawala mbingu na dunia ewe Mungu wetu, tusaidie Jehova Mungu ya kwamba Bwana hatutajichokokota tu ewe Mungu wetu, bali tutaweza kuhisi hizi nguvu zako ewe Bwana. Tutaweza kutembelea nguvu zako ewe Bwana. Tutaweza kutembelea hizi nguvu zako ewe Jehova Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie na utusaidie pamoja na jamii zetu ewe Bwana. Tusaidie na usaidie kanisa lako ewe Jehova Mungu, ya kwamba Jehova Mungu tutaweza kutabua nguvu zako ewe Bwana. Tutaweza kutabua nguvu zako ewe Jehova Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asanti ewe Mungu wetu. Tunasema ni asanti ewe Bwana wa mabwana. Tunasema ni asanti ewe Jehova Mungu. Oh Lord, we give all the praise. Oh Lord, we give all the praise. Oh Lord, we give all the praise, oh God. We give all the praise, our Lord. We give all the praise, oh God. We worship you, Lord. We praise you, oh God. Kumbe unatupenda kiwango hiki ewe Mungu wetu. Oh Jehova Mungu, kumbe unatupenda kiwango hiki ewe Jehova Mungu. Kumbe unatupenda kiwango hiki ewe Bwana. Oh Jehova Mungu, ya kwamba mfalme wa wafalme, oh Mungu wetu, oh mfalme wa amani, ingawaje wewe Jehova ni Mungu mkuu, ingawaje wewe Jehova Mungu, oh Mungu wetu, matendo yako haichunguziki. Jehova Mungu, upendo wako ni mkuu. Mfalme wa amani, tunasema ni asanti. Oh Lord, we give the praise. Tunasema ni asanti.
Isaia 66 aya 2. Ni Mungu ambaye ananena kupitia Isaia, na anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Na hapo katika aya ya kwanza anasema kwamba mbingu, aya ya kwanza anasema mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Hatimaye anasema katika aya hiyo ya pili, mambo haya yote mkono wangu ndio uliofanya vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Kwa hivyo inanena kuhusu ukuu wa Mungu, kwamba Mungu wetu ni Mungu mkuu kabisa, ni Mungu mkuu. Kama vile anavyosema katika maandiko ambayo tumesomea katika Isaia 40, Mungu anauliza, mtanilinganisha na nani? He is a great God.
The Lord is a great God, a great God in all the earth. Ni Mungu ambaye hawezi kulinganishwa na yote yule. Lakini hata hivyo, hata katika ukuu huo na kazi ambayo amefanya na mikono yake, lakini nasema kuna huyu mtu ambaye mimi Mungu nitamwangalia. Mtu ambaye ni mnyonge, ambaye amegundua akienda mbele za Mungu, yeye unajiona wewe ni mnyonge, hauna uwezo, unakuwa na roho iliyobondeka mbele za Mungu. Unaposikia kile ambacho Mungu anasema, unatetemeka, unataka kukitenda. Hautaki kung'eng'ana na Mungu, unataka kujisalimisha kabisa kwa Mungu. Mungu anasema mtu huyo, hata kama yeye Mungu ni mkuu, huyo mtu yeye Mungu atamtazama. Na Mungu anapomtazama huyo, itakuwa ni kwamba kilio kile ambacho atakuwa nacho Mungu atakisikia. Our God is a great God. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Lakini vile vile anataka kujionyesha mwenye nguvu kwa niaba ya mtu kama huyu ambaye tunaambiwa kwamba anajua yeye ni mnyonge, roho yake imebondeka, hang'eng'ani na Mungu. Akilisikia neno la Mungu anataka kusema ndiyo Bwana. Hata kama najisikia sitaki kufanya, lakini kwa sababu Mungu umesema nitafanya. Hata kama inaonekana nitaonekana nikiwa mpumbavu mbele za watu, lakini neno la Mungu nitalitenda. Na tunapofanya hivyo, naye Mungu anakuja, kama vile nimesema, anajionyesha mwenye nguvu kwa niaba ya huyo. Vile kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 16 aya 9 inavyosema kwamba macho ya Mungu yanazunguka zunguka duniani mote, kitafuta mmoja ambaye moyo wake ni unamuelekea Mungu na bondeka mbele za Mungu kwa maneno yangu, ili Mungu ajionyeshe mwenye nguvu kwa niaba ya huyo. Kama ni wiki jana, mama mmoja akanipigia simu, aliokoka akaja mikononi mwetu many years ago. Maisha yake yalikuwa ni mazito, mazito mengi. Yeye ni kilema katika hali nyingi, na kuweza kuwalea watoto wake, I mean it was a mountain. Ilikuwa kupata chakula, actually ni Mungu alikuwa ni Mungu tu, niseme ni neema ya Mungu. Lakini huyu dada akampenda Yesu. One thing ninajua, akampenda Yesu kabisa. Anajikokota na mwili wake mdhaifu kupatikana katika nyumba ya maombi, kulipenda neno la Bwana. Na mara nyingi, some years back angetupigia simu anatuambia kwamba tunataka mjue tunawaombea kila siku. And now it's many years, kwa muda mrefu hatujaongea naye, akapiga simu. Nikaanza kumuuliza wako aje. Akaniambia kuhusu binti wake wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yaani vile Mungu amewasimamisha wote. Yale mambo Mungu amewatendea. Kama mwimbaji hakuna ambaye angeweza, kwa sababu Mungu ni mkuu. Nasikia kuweza kuelezea tunapomalizia ibada hii. Tuko na Mungu, Mungu ambaye ni mkuu. A great God. You know, friends, we have a great God.
A great God. Ndivyo yeye ni mkuu, anaketi mahali ambapo ni patakatifu katika kiti chake cha enzi. Isaia akimwona, anatetemeka. Anaona, anasema ole wangu. Mimi ni mtu mwenye midomo michafu, ninadumu miongoni mwa watu ambao vile vile wamejinajisi na nimemwona. Yani, he trembles. That's the God we serve. The great God. Ukitazama maandiko ambayo tumesomewa, I mean, huyu Mungu ni Mungu mkuu. Kwa mataifa yote vile tumeambiwa, ni kama tone. Unajua tone la maji? Katika nini? Katika doo. Tone, mataifa yote. Na maji yote ya dunia yanaweza kutoshea gonzi la mkono wake. Maji yote, the Pacific, the Atlantic, the Indian Ocean, Lake Victoria, maji yote, that is our God. Lakini huyo Mungu vile vile ako tayari, kuhusiana na yule ambaye ni mnyofu wa moyo, yule ambaye anatetemeka mbele za Mungu akilisikia neno la Mungu. God regards that one. Na si kwa sababu huyo ambaye atamtazama ni kwa sababu ya elimu ama kwa sababu alizaliwa nyumba gani ama anajua nani kwa serikali. That's not the issue. Si kwamba ametoka kabila fulani, si kwamba ili Mungu ajionyeshe mwenye nguvu, haijalishi umetoka wapi. The issue is the condition of the heart. Na tukaambiwa asubuhi tunapaswa kumtegemea basi huyu Mungu ambaye ni mkuu. Si kama kutapatikana watu ambao watasema, yes Lord, I want to depend on you. Jana nikapata nafasi, kulikuwa na mambo mengi ningeyafanya, but I just felt nilikuwa nimejitenga, there is a journey I was to make, lakini nikasikia no, I want to be a bit quiet yesterday. Lakini kama kuna wapendwa fulani walikuwa wakitaka niombe na wao, I just dealt with that. Hatimaye baadaye in the afternoon nikaenda nyumbani and I was just doing a bit of some reading, na katikati ya kusoma nikawa ni mawazo yangu yakaanza kuona vile ambavyo Mungu angetaka atutumie kuleta ufalme wa Mungu duniani. Na natafuta watu ambao wataomba ufalme wa Mungu uje na mapenzi ya Mungu yatimizwe. Na began to see mambo fulani ambayo tumekuwa tukinenewa siku ya leo. To me all those things were confirmation. Kuna mambo Mungu anataka kutenda kwa sababu yeye ni mkuu, anatafuta vyombo. Si kama utasema kwamba nataka niweze kwa hicho chombo. Uzuri wa mambo haya ni kwamba anayetukaribisha ni Mungu. Na hata mchungaji ama hata iwe ni apostle hawezi kuingilia kati yako na Mungu. Hebu mtazame mwenzako kama ako karibu, mwambie kwamba yule anayekukaribisha kwa ukuu wake ni Mungu. Na ukifanya maamuzi wewe, hakuna mwanadamu ataingia katikati yako na Mungu. Si tumesomewa Yohana 10 aya 28 na 29 nadhani. Tumesomewa. And I want to bless the Lord kwamba huyu Yesu anasema mimi napeana uzima wa milele ili wasiangamie, na kusiwe na yote yule ambaye atamuondoa huyu ambaye anampatia uzima wa milele kutoka mkononi mwangu. Na si hivyo tu, tukaambiwa kwamba naye Baba Amewapatia hawa kwangu, naye ni mkuu kuliko wote, na hakuna ambaye anaweza kufanyaje kuwapokonya kutoka kwa mkono wa Baba yangu. You know that's the God who is inviting us to his presence. Mchungaji hawezi kukuondoa kutoka kwa uwepo wa Mungu. Are you getting what I'm saying? The invitation is by God himself. Hebu sema na maneno kama haya. Mungu ako na uwezo wa kuingilia hali zangu zote. Si kama unaweza kusema na imani, Mungu wangu ako na uwezo wa kuingilia hali zangu zote. Mambo yaliyonilemea, Mungu ako na uwezo wa kuyaingilia, na hakuna jambo lililo gumu kwake. Wapendwa, Mungu alimuuliza Yeremia, akasema mimi ni Mungu wa wote walio na mwili. Akamuuliza Yeremia, je, kuna jambo nisiloliweza? Ungemjibu aje Mungu akiuliza hilo swali? Lakini kuna mambo yametulemea siku ya leo, si ni mengi? Na saa zingine tuliomba siku chache, we gave up, tukakata tamaa. Siku ya leo hata juhudi kuja maombi hayamo, is like ni kama haiwezekani. Nani anasema haiwezekani? Ni wewe unasema haiwezekani. Mungu amesema hakuna asiloliweza. Tulisomewa earlier on na Brother Paul Zaburi 40, Daudi akisema nalimgoja Mungu kwa subira. Yaani nilimuuliza Mungu mambo fulani na nikagoja, nikamgoja kwa subira. Na Daudi anasema yeye Mungu akanitegea masikio, anakanikomboa kutoka shimo la uharibifu na udongo wa uteresi, akaweka miguu yangu juu ya nini? Ya mwamba. Hatimaye anasema akaweka wimbo mpya midomoni mwangu ama kinywani mwangu. Na anasema wimbo ule ni wa kumsifu Mungu alipoona yale Mungu amemtendea. Kasema wengi wataona waogope huyu Mungu. Na baada ya kuogopa, yani wote watatambua si Daudi, huyu ni Mungu. Hello brethren, they will be able to discover this is God. Wamuogope Mungu, lakini si kumwogopa tu, anamalizia kusema na wataweka tumaini lao kwa Mungu. Kuna mambo Mungu angetaka kufanya maishani mwetu. And please, I'm saying it is true, he wants to do them. Uwe na wimbo mpya kwamba Mungu wangu ni mwaminifu. Na wale ambao wataona watajua kwamba fulani hana uwezo. He doesn't have that capacity. It is God. Naomba tusimame. Tulikuwa tunaongoza maombi hapa siku ya Ijumaa asubuhi. Na katikati ya kuongoza maombi nikaanza kuona makaribisho ambayo Mungu ametupatia kwamba tunaweza kumwomba kwa imani. Na kuna mambo tunaweza kukataa katika taifa na mataifa. Na si kwa sababu yetu, lakini ili jina lake Mungu liweze kutukuzwa. Na moyo wangu, na tukamuomba Mungu mahali hapa kwamba Mungu aturuhusu kwamba tutumiwe na yeye, tuweze kujisalimisha kwake, tuweze kufanya mambo ambayo yatamtukuza Mungu. Na yale mambo ambayo yamekuzingira yanaweza kuwa ni magumu, And some of us, our cases appear to be impossibilities. Wengine wetu ni watoto wetu. Maandiko yatuambia kwamba watoto ni urithi kutoka kwa Mungu. Hebu sema watoto ni urithi kutoka kwa Mungu. Na mimi naweza kuuliza, Mungu Mwenyezi anaweza kukupatia urithi mbaya? Hiyo mtanijibu. Mungu Mwenyezi anaweza kukupatia urithi mbaya? Kwa hivyo nani amewafanya wabaya? Sio sisi, ni shetani ambaye hukuja kuiba, kuua na kuharibu. Na Yesu anasema alikuja kufanya nini? Kuangamiza kazi za ibilisi. Na akasema kama vile Baba alivyomtuma nasi ametutuma. Tufanya nini? Tuharibu kazi za ibilisi, kwa sababu watoto wetu ni urithi kutoka kwa Mungu. Are you there? Hebu sema sisi na watoto wetu ni wa ishara na miujiza kumletea Mungu utukufu. Na wapendwa, ni kutangaza mambo yale na kusema I will wait on the Lord mpaka nione mambo yale. Inaweza kuwa ni waume zetu ama wake zetu. Inaweza kuwa ni kanisa, inaweza kuwa ni mji na taifa. Na tafadhali tusitishwe na yale mambo tunaona katika televisheni. Let not them not wear you down. We have a God in heaven. I'm not sure you. Si kama tunaelewa. Kuna Mungu mbinguni asikiae na ajibuye maombi. Tunapoomba, wapendwa, tunapoomba na akisikia anajibu maombi. So don't worry. Don't worry. Yale mambo tutaruhusu hapa duniani yataruhusiwa mpaka mbingu. Hebu mwambie mwenzako, na kuna mambo tutakataa Kenya. We will. Kuna mambo hatutakubali. I think wakati mwingine itatubidi tuseme kwamba so long as I am in this country and God is on his throne, there are things that shall not happen in this nation. Ndugu zanguni na dada zanguni, hebu sema I can be as close to God as I want. Ninaweza kuwa na ukaribu sana na Mungu kama vile ninavyotaka. Hakuna awezaye kuingia katikati yangu na Mungu nikifanya maamuzi. Kumbukeni vile Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo. Anasemaje? Nami nitafanyaje? Nitawapumzisha. Hatimaye anasema chukueni nira yangu, mjifundishe nami, kwa sababu nira yangu ni rahisi na mzigo wangu vile vile ni rahisi, na mtapata pumziko ndani ya moyo. Hebu tukubali yale makaribisho. Can you tell the Lord, I accept that invitation. Nakubali hao makaribisho kwa neema yako Baba. Naomba utumwagie kila mmoja wetu Roho wako wa neema na maombezi. Oh Lord, the patience to waiting in your presence. Kuweza kusema la kwa yale mambo yanayotuondoa kutoka uweponi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu